Kanali wa polisi wa taifa muji wa Moba anaitisha vijana wa kiume na wa kike kuja kwa wingi kutumika kazi ya askari polisi. Tayari vijana 25 wakiwemo wanawake wane wamekwisha kujiorozesha. Hasani Buyoka Bini alias kanali wa polisi wa taifa muji wa Moba anathibitisha kama vijana hao watatumwa kwa siku chache mjini Kalemi, huko ambako watapata mafunzo ya askari polisi. Ni kwa oda kutolewa na ngazi ya juu wanaorozesha vijana ndani ya polisi. Hata hivyo, anaomba kwa vijana wote kufanya kazi ya askari polisi bila ya wasiwasi wowote.
Kwa vibarua ilitoka kwa ngazi za juu ya kuya kutuambia kama tutafute wa vijana wenyewe wanaweza kujua kujenga polisi na kusaidia kazi ya polisi ndani ya jimbo yetu ya Tanganyika.
Upande wake, kiongozi wa idara ya jinsia, jamii na mtoto amesalimu uwepo wa wanawake miongoni mwa idadi hiyo ya waliojiorozesha. Regina Mwange anasema.
Mimi ningelipenda wanamke wenzangu baye bajiangazie kunani ku kazi ya la polisi. Njo parité ile yenye tuko tunasema sisi bamama, parité ni ile kazi inafanya mwanaume na mwanamke anaweza kaifanya, na njo maana tunapenda kuencourager.
Kuorozesha kunaendelea hadi pale idadi itatosha. Umri wa kuanzia miaka 18, kiwango cha elimu tangu cheti ya elimu ya kisekondari na kuwa na taifa la mkongomani vinahitajika ili ukubaliwe. Nikiripoti kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati, Isidoro Kashule, Star Extension Media.